Na wafungwa katika gereza la Nairobi West kuanzia leo jioni wataanza kulala usingizi wa pono baada ya kupokea msaada wa vitanda 105 vinavyoweza kutumiwa na watu kadhaa almaarufu triple decker, hatua ambayo inanuiwa kupunguza msongamano magerezani. Katika kampeni inayotekelezwa na idara ya huduma za magereza yenye kauli mbiu vitanda vinavyonufaisha wafungwa zaidi wa kiume, serikali inadhamiria kushughulikia tatizo la msongamano wa wafungwa magerezani kwa kuzindua vitanda vilivyo na nafasi zaidi ambavyo vinachukua nafasi ndogo. Kati ya yamkini watu 60,000 kote nchini, asilimia 90 ama wafungwa 60,000 kote nchini, asilimia 95 ni wa kiume, huku mengi ya magereza yao yakikosa vitanda. Pili, katika gereza la Nairobi West, wafungwa waliungana waumini kwa misa iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika dayosisi ya Nairobi, Philip Anyolo. Hafla ambayo ilishuhudia kuzinduliwa kwa kampeni ya vitanda vinavyowanufaisha wafungwa zaidi wa kiume almaarufu triple deckers na idara ya huduma za magereza katika hatua inayodhamiriwa kupunguza msongamano na kurejesha hadhi katika magereza ya wanaume nchini.
He to he meaning getting beddings and beds for the prisoners so that they may sleep and relax, at least in some places where they don't stay in languish state.
Why a triple decker campaign? Because one of the things that we are mandated to do is to decongest prisons. When prisoners share beds, share the floor, not only are they very congested, but also there is risk of infection.
Gereza la Nairobi West ambalo kima chake ni wafungwa 250 limelazimika kuwa nyumbani kwa zaidi ya wafungwa 500. Gereza hilo pia ni mojawapo ya magereza ambayo hupokea wafungwa wanaopelekwa kwa huduma za matibabu maalum katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Sasa uzinduzi wake unatoa fursa ya kuandaliwa kwa kampeni kote nchini katika azma ya kuboresha mazingira ya magereza.
We are saying he for he because the women prisons all have beds, all have mattresses.
Jumla ya vitanda 105 vya aina ya triple decker vimetolewa kwa gereza hilo.
And they have filled one ward and another ward, and we are very thankful because now today the inmates will not be congested in that ward.
Katibu katika idara ya huduma za magereza Salome Biako amesema vitanda hivyo vimetengenezwa katika magereza mbalimbali ya hapa nchini. Serikali imetoa wito kwa washirika wa kibinafsi kuunga mkono kampeni hiyo.
Adopt a bed, adopt a triple decker, come together. If your money is not enough, the total cost of fabrication is about 40,000 for the one triple decker.
This initiative can be accomplished by most of us Kenyans who are able and they have goodwill. We want to ask that it is something that they can reflect not only in their minds but also in their hearts.
Mpango huo ni zaidi ya uboreshaji kwa vile unawakilisha mageuzi katika uimarishaji wa maslahi ya kibinadamu kwa kutoa msingi bora kwa ajili ya urekebishaji tabia na ujumuishaji katika jamii.